Sisi tulichaguliwa na watu ya Narok. Huwezi kuuza community land without public participation. Lazima uongee na community. Lakini hao wote wamewekwa mfuko ya William Ruto, wanakula na yeye. Sasa hawezi uliza yeye swali. So yeye anataka vile anataka, anafanya vile anataka. Hiyo ni community land ambayo ilitolewa na Wamasai long time ago ya mambo ya community. Na kama itakuwa converted kufanya kazi ingine, lazima Wamasai waulizwe, wazee waketishwe, waulizwe, watoe maoni, wakubali. Kama tungekuwa na viongozi ambaye ni wazalendo, wanapenda watu ya Narok, watu ya Kajiado, wangesema no. Lakini governor huyu kwanza, senator ya Narok sasa hata amekuwa sycophant ya William Ruto hata kuliko governor, hata kuliko MPs. Hakuna kitu wanaona mbaya, kila kitu William Ruto wanasema wanafanya, kwa sababu wanakula kwake, wanakula na yeye. Kwa hivyo watu ya Narok, huyu senator, huyu governor, hao MPs, lazima ujue vile mtakaa, kwa sababu mashamba yenu inaenda wakicheka na Ruto, kila kitu yenu imepotea wakicheka na yeye, hakuna kazi inaendelea. Mabarabara alisema atajenga, iko barabara aliahidi pale. Sasa mimi ndio naulizia hawa, hakuna mtu nauliza swali. Unaona? Hakuna mtu nauliza swali. Alikuja pale. Sasa uone kama hii Amboseli. Alikuja hapa Kajiado akasema ameana Amboseli shingo upande. Hakutaka. Akaenda nyuma akatafuta watu akawatuma kotini msimamishe. Sasa naambia Wamasai ya Kajiado, mimi nimepatia nyinyi Amboseli, shida iko kotini. Na mwenye kuweka kesi kotini ni yeye, na niko na ushahidi. Yeye ndiye ametafuta watu, ametafuta mawakili, amewalipa pesa, amesema kwenda kotini, simamisha hiyo mambo ya Amboseli. Kwa sababu roho yake haikuwa hapo, alikuwa tu anafanya tu kufurahisha watu ya Kajiado kwa sababu ya kutafuta kura. Sasa ukiona pale kama alikuja pale 2025 pale Kajiado akalaunch barabara ya Taveta kwenda Ilasit. Taveta ako na shamba na anajenga hoteli hapo, kwa ile shamba ilikuwa ya Basil Criticos. Upande wa Taveta karibu na hoteli yake lami inaendelea. Katika Kajiado kwa Wamaa hata inchi moja hakuna. Hata nilimwambia kijana ako pale Kajiado South, mbunge anaitwa Prashina, ati anaketi kwa Ruto ati anangojea hii barabara.
Pash.
Nikamwambia ni uongo. Utangoja ukirudi kwangu hakuna barabara utakuwa imejengwa. Ni mtu muongo. Barabara alitaka ya kwenda kwake ambaye anajenga hoteli. Iko hoteli inajengwa hapo na watu wanaitwa CRBC, hao wa China ambaye wamepewa contract zote. Ile 10% ya Ruto wanamfanyia hoteli pale Taveta. Sasa pande ya Taveta barabara inaendelea. Pande ya Kajiado hakuna kitu inaendelea. Ukiona 2023 alikuja pale aka ahidi barabara kutoka Ololunga kwenda Uwasongiro kwenda Nalosura kwenda Magadi, hakuna. Ololunga kwenda Lemek kwenda Mariantanta kwenda Lolgorian, hakuna. Kutoka Siaibei kwenda Entol kwenda Sankale kwenda Sakutek kwenda Naivasha Road, hakuna. Barabara kutoka Narenkei kwenda Salaita kwenda Sankare kwenda Topoti mpaka Oletipis, hakuna. Na alikuja tu kwa sababu akaahidi. Ukiona tariki 8 2023 tulikuja na yeye, mimi nilikuweko katika sherehe ya ibada ya shukurani bila tumechaguliwa, akaahidi watu ya Narok nikiwa hapo kura 40. Sasa ni mwaka tatu hakuna kitu imekuja. Alafu governor huyu Ledama Olekina anapigia makofi, oh, William Ruto two term ni mtu ya maana, hakuna mtu amesaidia Wamasai tangu independence kama huyu William Ruto. Na ile maneno yote amesema Narok ni ya uongo, na senator anampigia makofi. Unajua sasa ndio Wamaa watajiuliza watakaa namna gani. Ukija hapa, alikuja hapa Rongai akasema hapa Rongai, Kiserian na Ngong kutakuwa na sewage na maji. In fact akasema hii itakuwa city. Miaka tatu imeisha, hakuna. Ameenda pale Kitengela, ameambia watu ya Kitengela within 6 months mtapata maji, mtapata sewage, mtapata kila kitu. Hii Kitengela itakuwa ni city ya kimataifa. Mwaka tatu imeisha, hakuna na itakuwa. Sasa mimi nauliza, saa ile Ole Katoo anaambia watu ya Kajiado, amedanganya watu ya Ngong, watu ya Kiserian kutakuwa na maji na sewage, hakuna. Amedanganya watu ya Kitengela, amedanganya watu ya Isinya ati ya kwamba watapata maji, watapata sewage, hakuna.
Hata hapa Rongai alijaribu kuchukua shamba ya PCEA aweke ati affordable housing, watu ya kanisa wakakataa. Alitaka kuchukua shamba ya kanisa ya PCEA, kijana yake aweke kiwanja ya private ya kuchezea. Mjumbe ya Kajiado North hafu Ruto kama flower girl, ndio hiyo maneno ikafanyika. Kama kungekuwa na wajumbe kama Onesmus Ngogoyo kuwa shamba anakataa, mambo ingekuwa sawa. Lakini sasa kama wajumbe, gavana, seneta ni watu ya yesa yesa. Sasa sisi tunashuku ya kwamba shamba ingine hapo amekata mwenyewe, anatoa title ingine anapatia county government, ingine anajiwekea. Lakini hii ni mambo itajulikana wazi tukichukua serikali, kwa sababu tutaangalia hiyo title, na kama kuna shamba William Ruto.